Labda tuanze kwanza na kampuni tanzu kwa sababu jukumu la uzalishaji kisheria MSD alipewa mwaka 2021. Alikuwa kazi ya kwanza ni kununua, kutunza na kusambaza. Kwa tulivyoongezewa hilo jukumu, kitu kikubwa ambacho tulifanya, tulishaanza kutekeleza tangu mwaka 21. Lakini hata mipango ya MSD kabla ya hapo kuanzia 2016, 17 tayari palikuwa na mikakati ya kuhakikisha kwamba tunazalisha baadhi ya bidhaa kwa sababu ya uhitaji wake na kupunguza utegemezi wa kuagiza kutoka nje. Na Tanzania bahati mbaya bado tuko karibia 90% tunaagiza bidhaa kutoka nje. Dawa tunajitahidi, tunaweza kwenda hata 80% ndio tunatoa nje, lakini vifaa tiba ni karibia 95% na kuendelea ambao tunatoa nje. Kwa mpango ulikuwepo, lakini sheria ilivyorekebishwa tukapewa jukumu kisheria, tukaanza na viwanda. Kwa tulianza na kiwanda kile cha maski pale kwetu Keko, tunatengeneza maski za N95 zile ambazo zina filter zile, lakini kuna zile maski za kawaida ambazo tunavaa kila siku, na tayari tukawa na mpango wa kuwa na kiwanda kile cha gloves cha Makambako Idofi. Palikuwa na mpango wa kiwanda kingine cha maji tiba Mbeya, palikuwa na mpango wa kiwanda cha tunasema cha dawa Kibaha hapa Zegereni, na kiwanda cha pamba tiba tunaita medical cotton, ambazo ni gozi, mabandeji haya, bidhaa zote zinatengenezwa na pamba ambazo ni nyingi zaidi ya bidhaa 15. Na katika mpango ule sasa kilichofanyika tumeuchukua, tunautekeleza, na tayari mnaona kwa mfano Idofi tayari tunazalisha gloves. Tumeshafikisha juzi milioni 2. Juzi hapa tulikwenda tulifanya ziara kule, na maski tayari tunazalisha na zinajitegemea, na kiwanda kimesharudisha hela yake yote ya kuanzishwa na inaenda kwenye faida. Sasa tulivyoona kwamba uwezekano wa kukua wa vile viwanda na hata ikiwezekana ikakuwa kubwa baadaye labda kuliko hata MSD yenyewe, kwa sababu uzuri wa bidhaa kama zile tunauza hata nje ya nchi tukifikia kiwango ambacho kinakidhi na ubora. Bahati nzuri sisi kila kiwanda chetu kabla ya kujatoa bidhaa yote kinapata ithibati ya ubora kutoka TMDA. Kwa tunakaguliwa. Sasa katika mpango huo tukaona ili tusimuingilie, ili tumpe uhuru huyu mtoto wa viwanda akue vizuri, mkakati wa kwanza ukawa ni kumtengenezea mazingira ajitegemee. Ukichukua, anasema kama ukichukua mtoto amekuwa ana 18. Kwa tukaanzisha kampuni tanzu inaitwa MSD Medifarm Manufacturing Limited ambayo ilisajiliwa mwaka jana mwezi wa 4 tarehe 18. Na ile lengo letu kwani tulifanya vile, tulikuwa sisi tunatekeleza sera ya uzalishaji, lakini tunapenda ubia, joint venture, kwa sababu kama unavyojua serikali ina taratibu zake, lakini sekta kama ya uzalishaji, sekta binafsi wako vizuri zaidi. Kwa hiyo tukasema ili tuende vizuri wanasema tutafute wenyeji ambao wanaijua sekta kuliko sisi, wana flexibility kuliko sisi na wanaweza kuendesha mambo kwa haraka.
Tafute joint venture.
Kwa tulichofanya, tukaanzisha kampuni tanzu, tukaitengenezea sera ya ubia, tukaifanyia pembuzi ya kinifu miradi yote, yani kila kitu kaonesha kwamba tukianzisha kampuni tanzu ikakabidhiwa viwanda vyote, manake biashara, yani kazi itakuwa nzuri zaidi kuliko tukiwa sisi ambapo sasa hivi uzalishaji unakuwa chini labda ya kurugenzi fulani. Lakini sasa kwa nini uwe na mkurugenzi wa uzalishaji wakati anaweza kawa na CEO kabisa wa kampuni na ujitegemea ambayo itasimamia uzalishaji wote? Kwa tumetengeneza ni kama mwamvuli. Kwa yule kampuni tanzu ndiye atabeba wale vile viwanda vyote. Kuna kiwanda hicho cha mimi nimetaja hapa cha Idofi cha gloves, mask, lakini kuna hiyo ile ya medical cotton. Lakini sasa kwa mfano Kibaha tukabadilisha, badala ya kujenga kiwanda kimoja cha dawa tukasema tunatengeneza industrial park. Yaani ni kama kambi ya viwanda mbalimbali, alafu tuna encourage watu kutoka wawekezaji waje waweke viwanda vyao. Sasa ukiangalia kwa karibu ni kwamba uwezekano wa uzalishaji kukua haraka ni mkubwa kuliko ingekuwa chini labda ya kurugenzi ya logistics au kurugenzi ya rasilimali watu au kurugenzi ya nini.
Ulivyozungumza hapa mkurugenzi kuhusiana na hii kampuni tanzu na ushirikiano kwa maana ya joint venture. Hii joint venture ni kati ya nani na nani sasa?
Aha.
MSD ama yenyewe ama MSD Medifarm na MSD ama inakuwa vipi sasa?
Aha. Aha. Sawa.
Na hawa wanaripoti kwa nani hii kampuni tanzu?
Sawa, nakuja hapo. Sasa joint venture hapa inakuwa ni kati ya Medifarm na wadau ambao kwa mfano kiwanda cha Kibaha tunategemea kwamba tumeshapata wawekezaji ambao ni wazuri.
Kwa hiyo lakini bado tunaendelea na upembuzi kuhakikisha kwamba wanafiti vigezo vyote vya kuwa mbia, si ndio? Yule akija manake mnakaa mezani anasema mimi naweka asilimia ngapi chini na wewe unaweka MSD asilimia ngapi, alafu tunakamilisha. Lakini MSD inaimiliki Medifarm kwa 100%. Kwa Medifarm anaripoti MSD. Na ulivyo muundo wetu, uliuliza swala la bodi saa zile. Muundo wetu uko hivi. Bodi Medifarm inakuwa na bodi yake, si ndio? Lakini msimamizi mkuu au mmiliki wa Medifarm ni MSD mama ambaye ndio mimi nilipo. Kwa tunapewa ripoti kule kama kampuni tanzu nyingine yote. Tutasimamia utekelezaji wa Medifarm, tutakuwa tunapokea taarifa za kila mwaka, ukaguzi na kila kitu. Ingawa Medifarm kama kampuni tanzu itakuwa na management yake, wafanyakazi wake na watendaji wake. Na yenyewe kwa jinsi ilivyo hivyo tunaita ni kama a holding company. Itakuwa inasimamia viwanda vyote. Kwa kila kiwanda kitakuwa na MD wake, management yake, lakini Medifarm yeye sasa ndo anakuwa na vimiliki vile viwanda vyote.
Sawa sawa.
Siku za hivi karibuni katika mkutano ule wa Bohari ya Dawa MSD na wateja na wadau wake kwa kanda ya Dar es Salaam, kuliibuliwa changamoto ya mashine za maabara zinazofanya vipimo vya kimaabara pamoja na ufanyiwaji wa matengenezo wa mashine hizo kwa wakati, kuwa ni changamoto iliyopo kwa baadhi ya vituo vya afya na hospitali.
Sawa sawa.
Kwa kawaida huwa mnalifanyia kazi kwa utaratibu gani hili?
Nashukuru na nilijua utauliza hili swali. Ukweli ni kwamba unajua teknolojia inaendelea kukua na ni kweli kuna baadhi ya mashine zina changamoto.
Ndiyo.
Lakini ukiangalia kwa anasema kwa asilimia sio ndogo, lakini pia sio kubwa. Kwa mfano naweza kusema kwamba katika mashine zaidi ya 1800 tulizofanya installation katika hii miaka miwili, unakuta zenye matatizo zinaanzia 50 mpaka 100. Sasa kwa bado pasenti ndogo, lakini sasa nini kinafanyika? MSD miaka miwili iliyopita tulikuwa na biomedical engineer mmoja tu, lakini sasa hivi wameshazidi 8 na tunaendelea kuwaajiri. Lengo ni kwamba pamoja na kwamba mfumo wetu wa uagizaji wa vifaa hivi unamtegemea mshitiri, si ndio? Au mzalishaji moja kwa moja. Maana bidhaa mashine ikifika ikishafungwa hospitali inatakiwa anaifanyia maintenance anakuwa aliye supply, lakini vile na sisi MSD tuligundua kuna ombwe kwamba aliye supply anaweza akawa haendi kwa wakati, na sisi tukaongeza idadi ya hao wataalamu. Na ni part ya reform ambayo tumefanya. Tumeongeza wataalamu wengi sana MSD kulingana na mahitaji ya wateja. Na cha pili, pamoja na ile usimamizi, tulifanya pia mafunzo ya hizi mashine kwa nchi nzima, kwa sababu kuna wataalamu wanaita mafundi wa hizi mashine au biomedical engineer au technician ambao wapo katika ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya. Uwekezaji mkubwa sana umefanywa na serikali kwa watu kama hao. Kwa sisi tunachofanya na lengo la kuwa na wakwetu ni kutengeneza moja kwa moja ushirikiano wa kitaalamu kati ya wale walio mikoani, walio wilayani na wale wa supply au mshitiri. Kutengeneza a network of experts ili wale sasa ndio wanafanya kazi ya kusaidia. Bahati nzuri network inafanya kazi, lakini kama mnavyojua haiwezi kuwa perfect wakati wote. Kwa kuna sehemu bado kuna kuwa na changamoto kwamba responsiveness au sisi uitikiaji wetu wa kule, kwa sababu tuko wachache, biomedical engineer wetu ni wachache, wanaweza kuwa wanachelewa kurespond. Lakini kwa ujumla ukiangalia kutokana na uwekezaji pia uliofanyika, kinachofanyika sasa hivi kupunguza hii changamoto ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na network ya wale wataalamu, kwa sababu wapo, nchi imewekeza, wapo mikoani, wapo wilayani na tupo sisi. Kwa ni moja ya eneo ambalo tumeliweka katika mwaka huu 24 25 ni eneo la kimkakati, kwa sababu lazima lifanyiwe, kwa sababu serikali imewekeza mno na zile mashine ni mali.
Ambalo lazima mlifanyie kazi ili kuweza kutatua hii changamoto. Inakutia doa?
Sio kubwa sana, lakini ni doa ambalo, na kama unavyojua bahati mbaya watu wengine kama sisi tuko ambitious tunaitwa. Yani vurugu mpaka kikae sawa. Kwa hiyo ni eneo ambalo
Kwa hiyo umekubali ni doa na utalitafutia namna liondoke.
na nadhani tunasema temporary mark, tuitumia hivyo.
Sawa. Sawa.
Alafu ni clarify kidogo hapo.
Ndio.
Kitu cha pili ambacho tuna note pia, kuna baadhi ya mashine ambazo tunakuja kugundua kwamba either technology inaanza kupitwa au unakuta ni fragile tunaita, yani ni dhaifu. Kwa vitu kama vile ambavyo tumefanya na ni kitu kizuri sana, sisi zote tuna replace. Kwa mfano tayari sasa hivi kuna mashine 100 tumeagiza. Changamoto tu kwenye mashine kama 55, lakini tumeagiza 100 ili tu replace zile. Na mfumo wetu uko hivi, hatununui. Tunaweka mashine alafu tunanunua zile reagents. Kwa kwamba yule mshtia anaweka mashine kama friji ya Coca-Cola, alafu tunatumia reagents. Ni mkakati mzuri serikali iliuchukua.
Huduma zimerejea? Mimi najua kulikuwa kuna zoezi la kuhesabu mali. Mali zako zipo kwa kiwango gani?
Huduma zimerejea, huduma zimerejea tayari.
Huduma zimerejea? Kama ulikuwa umezisimamisha kwa muda hivi ukihesabu mali zako, Kwanza, kwa nini mmeamua kuja na shughuli hii ama zoezi hili kipindi hiki cha kuhesabu mali na mpaka huduma kusimamishwa kwa muda, Bwana Mavere?
Haya. Basi nadhani na nafurahi umeuliza swali kwa sababu nidhani utanipongeza. Annual stock taking au kuhesabu mali ni takwa la kisheria na linafanyika mwisho wa mwaka wa fedha.
Hongera.
Na bahati, nashukuru, na bahati nzuri miaka 4 5 iliyopita tulikuwa tunafanya mwezi mzima.
Ndio.
Sasa hivi tumetumia siku 7. Umeona eh? Tumetumia siku 7. Kwa hiyo tunataka unipongeze. Na nilikuwa siku 7 za kazi.
Ndio maana nimekupa hongera yako.
Maana ulianza na huduma.
Huduma kwa sababu ndio muhimu, kwa sababu kwamba huduma zimerejea ama la, sababu
Na huduma zimerejea. Alafu huduma zimerejea kama tulivyoeleza, lakini vile vile niseme huduma hazikusimama kwa sababu taarifa ilishatolewa kwa wateja na walishaambiwa kuna hichi kipindi cha annual stock taking wanakifahamu, na wakuwa unapoagiza mwezi wa 5 wanaagiza mapema na wale wa cycle ya mwezi wa 6. Lakini kuna watu ambao kuna uhitaji ambao ni wa lazima, kwa lazima tuendelee kutoa huduma. Kama mnakumbuka wakati Arusha Mheshimiwa Makonda anaendesha ile kliniki yake, ile kambi, mbona ilikuwa ni wakati wa annual stock taking na tulipeleka bidhaa na kuna hospitali zimepokea mitambo ambayo imepokelewa siku za karibuni. Kwa hiyo kweli ni kwamba huwa kama una slow kwa sababu uhakiki mali unahitaji utulivu. Kwa sababu kama kitu kimeingia asubuhi umekitoa mchana, maana yake kitakuwa kwenye mahesabu lazima kibalance, si ndio? Kwa ni zoezi ambalo tumejitahidi kwa kweli tunafanya. Na lengo letu ni kwamba mwisho wa miaka miwili mitatu ijayo tutakuwa tunafanya kwa siku 3 tu.
Sawa.
Naam.
Kwa kutazama kwa sasa hivi inaonekana mmekuwa mna mambo mengi ambayo mnashughulika nayo, si machache kwa kweli, kuzalisha, kusambaza dawa hapa nchini, na hata mkiwa mnasubiri wakati huu kupata baraka za mawaziri wa nchi 16 zile za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, ili kuanza ule utekelezaji wa mkataba wa kuwa mnunuzi mkuu wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya maabara kwa nchi hizo. Mnawezaje kumudu hili?
Kumudu ni maana kwamba kazi ni nyingi, si ndio maana ikawa MSD ndugu yangu. Ni taasisi ambayo kwa sheria yake, kwa ukubwa wake, kwa umuhimu wake, tuna watu ambao wanajiweza, wachapa kazi, lakini vile vile kwa mfano katika hii miaka miwili tumeongeza idadi ya wafanyakazi zaidi ya 100, kwa sababu tunaangalia na uzito wa kazi na tunafanya kitu kinaitwa job analysis. Unajitathmini, unagundua kwamba unahitaji nini na nini. Lakini tukienda specifically kwenye upande wa SADC, labda nielezee kwa kifupi sana kwamba SADC ni mpango wa ununuzi wa pamoja, lakini ulikuwa ni mpango wa ununuzi wa pamoja wa hiari. Unaona hiyo? Kwa hiyo unakuta sasa mtu anajiuliza, mimi MSD ya Zambia, kwa nini mtumie MSD ya Tanzania kununua? Kwani mimi siwezi? Sina wanunuzi? Kwa sasa tukaja kugundua kwamba tulifanya tathmini mwaka jana kushirikiana na watu wa SADC na European Union ambao wana mradi kwa mkakati wa kuendeleza viwanda upande wa Southern Africa. Tukaangalia nini changamoto zinazopelekea hii SADC pool procurement tunaita ununuzi wa pamoja usitengemae. Tulikuta vitu kama 5 au 6 ambavyo ni muhimu sana. Cha kwanza ule wanaita ule kuwa ya hiari. Tukasema ili tuwe na commitment kama kanda lazima tuwe na namna fulani ya kujikomiti hata kama ni asilimia fulani ya ununuzi wa pamoja. Lakini cha pili tuligundua kwamba kuna baadhi ya sheria au taratibu kama za kifedha ambazo zina limitation kwamba mimi siwezi nikatoka nikaenda kumuuzia Central Medical Store ya Malawi. Lazima utengeneze wanaita a special purpose vehicle ambayo itatumika au machinery inatumika kwa ajili ya kufanya ile biashara.
Delivery.
Kwa sababu kwa sheria za fedha unless unasaini kila mkataba na kila nchi ambapo hizi bilateral agreement. Nyingine tukagundua kwamba unaweza kuwa na bidhaa imesajiliwa Tanzania na TMDA, Malawi ana TMDA yake, Zambia na ya kwake, lazima isajiliwe kote ndio biashara ifanyike vizuri. Lakini kuna sheria za ununuzi wa umma ambazo huwezi ukapeleka kama hujafanya bidding au tender, ukashinda ile zabuni na ukapata. Kwa umeshinda huku kwenye ukanda, lakini ukienda kila nchi inabidi nayo uingie na mamlaka yake ya ununuzi kama ya kwetu PPRA. Kuna vitu vingi vingi, nyingine ni technical na hata baadhi aina ya bidhaa. Tulikuwa na bidhaa za kawaida amoxicillin, paracetamol, nyingi zilikuwa kama 83 ambazo tulikuwa tumeziweka kama upande wa pamoja. Lakini ukiangalia tunahitaji zaidi kununuzi wa pamoja, kuna zile bidhaa ambazo hatuzipati kirahisi, aidha kwa sababu volume ya kila nchi ni ndogo kiasi kwamba mzalishaji hana sababu ya kuletea Tanzania. Kuna baadhi ya dawa ambazo ni life saving lakini zinatumika kwa uchache sana. Kuna magonjwa ya afya ya akili, kuna uzazi wa, yani mtoto anayezaliwa na complication, kuna mambo kama ya chanjo, kuna dawa za kansa, unaona eh? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tuligundua kwamba tunavihitaji lakini vilikuwa havimo mule. Kwa tukasema katika baadhi ya ili kumvutia Kila nchi ya shiriki ni kuweka vile vitu ambavyo pia na yeye kila mmoja nchi hizi anateseka kuzipata. Kwa tukaona kwamba tuongeze of course na bidhaa nyingine ambazo ni za kibiashara.